Hebu sema leo Mungu ataniponya.
Say today, God will heal me.
Ataniponya kiroho,
He will heal me spiritually.
ataniponya kiafya,
He will heal my health.
ataponya viungo vyangu, ataponya uchumi wangu.
He will heal my organs. He will heal my finance.
Kila mahali unahitaji uponyaji.
Everywhere you need healing.
Sema amen.
Amen.
Unahitaji uponyaji.
You need healing.
Haijalishi jambo lako ni lipi linalokusumbua,
It does not matter what issue is bothering you.
unahitaji uponyaji.
You need healing.
Kuna watu mko hapa unahitaji uponyaji kwenye uchumi tu.
There are people who are here. You need healing in the finances only.
Sema amen.
Say amen.
Kwingine uko sawa, lakini kiuchumi wewe ni mlemavu, unahitaji uponyaji.
Some are okay, but financially, you are lame. You need healing.
Uko sawa, lakini kiuchumi uko sawa, lakini eneo fulani la afya kuna shida.
You're okay, but finances you're okay. But in one position of health, there's a problem.
Yote hayo yanahitaji uponyaji.
All those, they need healing.
Hata kukosa hela, sema amen, ni ulemavu katika maisha.
Even lack of money. Say amen. Is a lameness in life.
Kwa sababu ukikosa hela, kuna mahali mwenye hela atafika, wewe huwezi kufika.
Because when you lack money, there's a place where someone with money will reach that you will not.
Maana wewe eneo hilo kuna ulemavu.
Because in that area, you are lame.
Lazima utembee katika jina la Yesu Kristo.
You must walk in the name of Jesus Christ.
Sema lazima nitembee katika jina la Yesu Kristo.
Say, I must walk in the name of Jesus Christ.
Na nyinyi ambao mmekaa pale, mmekaa pale, umekuja umebebwa, umekuja utembei, amini utatembea.
And you who are seated there, you sat there, you have come being carried, you have come not walking. Believe you will walk.
Amini utapona leo.
Believe you will be healed today.
Mnaamini?
Do you believe?
Yes. Huhitaji kulipa gharama.
You don't need to pay a price.
Unahitaji kuamini.
You just need to believe.
Na ukiamini Yesu atakuponya.
And when you believe, Jesus will heal you.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hebu sema ninaamini Yesu ataniponya leo.
Say, I believe Jesus will heal me today.
Sio kesho, leo hii.
Not tomorrow, today.
Unajua unaweza kuwaza ukubwa wa jambo linalokusumbua.
You know, you can think the bigness of the thing that is bothering you.
Ukishaanza kuwaza ukubwa au udogo, hiyo inakuzuia kupokea uponyaji wa nguvu za Mungu.
When you start thinking of the largeness or the smallness, that prevents your receiving of help of power of God.
Sema amen.
Say amen.
Hiyo tu ni kizuizi.
That in itself is an obstacle.
Hiyo tu ni kizuizi.
That in itself is an obstacle.